Katika tuzo za Emirates baada ya kuchukua mchezaji bora wa mechi ya robo finali, leo mchezaji bora wa mechi ya mwezi.
Asante. Kwanza nimshukuru Mungu kwa hii tunzo. Pia niwashukuru wachezaji wenzangu kwa wachezaji ndio wanaweza kumfanya mchezaji awe bora kwa kipindi husika. Kwa hiyo nawashukuru sana wachezaji wenzangu kwa support wanaonipa. Pia nawashukuru benchi yetu la ufundi kwa maandalizi wanaotupa, pia kiujumla kwa timu nzima kwa wanatuandaa vizuri na ndio maana tunaweza kufanya vizuri kama timu na pia mchezaji mmoja mmoja. Pia nawashukuru waandaji wa hizi tunzo Emirate Aluminium, wamekuwa ni chachu ya kutuongezea sisi kuweza kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri kwa ajili ya timu yetu. Na mwisho kabisa nawashukuru mashabiki wetu wanaotusupport kwa muda wote katika vipindi tofauti. Tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kutusapoti. Support yao ndio mafanikio kwa klabu na kama hivi sisi wachezaji pia binafsi. Kwa hiyo nawashukuru sana wote. Tunaamini tutaendelea kufanya vizuri kwa ajili ya timu yetu na tutaweza kupata mafanikio katika msimu huu.
John Bocco tangu afunge mechi na Kaizer Chiefs ya robo finali ambayo ilimpa nafasi ya kuchukua milioni 2.5 ya Emirate. Kila mechi amefunga mpaka hivi sasa. Tuzo za Emirate zimekushawishi pia kufanya hiki ambacho unakifanya uwanjani?
Kwanza nimshukuru Mungu, nahisi Mungu pia ana mipango yake. Pia pongezi nyingi kwangu mimi nazipeleka sana kwa wachezaji wenzangu kuwa bila wao mimi siwezi kuwa bora. Bila si wachezaji wote katika timu, mchezaji mmoja mmoja hawezi kuwa bora. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa nachoweza kukisema. Kuwa mimi kama mimi tu nitajitahidi kupambana kuweza kusaidia timu yangu, lakini support kubwa nayoipata ni kutoka kwa wachezaji wenzangu. Kwa hiyo pongezi nyingi sema ziende kwa wachezaji wenzangu.
Nini siri ya mafanikio ya wewe kupata tuzo hii kwa mara ya pili? Na tumeambiwa kwamba ulikuwa unachuana na Bernard Morrison pamoja na Tadeo Lwanga.
Kwanza wachezaji wenzangu kama nilivyosema kuwa wao ndo kila kitu. Bila wao mimi siwezi kuwa bora. Na pia niseme tu kupambana mimi mwenyewe kujaribu kujitolea kwa ajili ya timu, na kubwa ndo zile chachu za timu yetu kutaka kupata matokeo ndo inaweza kumfanya mchezaji mmoja mmoja aweze kufanya vizuri pia.
Tuzo hizi kila mchezaji ambaye anayepata anasema kwamba zinaongeza morali kwa ajili ya kufanya vizuri na kuisaidia timu. Lakini tunafahamu kwamba John Bocco kwa hivi sasa ana goli moja tu pekee ili amfikie mtu ambaye anaongoza kwa ufungaji ambaye ni Prince Dube. Lakini tuzo za Emirate pia zipo. Kwa maana ukifanya vizuri mwezi huu unaweza ukazipata tena, ukaipata tena hii tuzo kwa mwezi unaofuata. Na ukafunga, ukaongeza idadi ya mabao pengine ukawa juu pale. Tuone spirit ambayo ulikuwa nayo katika mechi zilizopita ukiendelea nayo.
Kwanza tunzo kama tunzo niseme ni kama nilivyosema ni chachu ya sisi kuweza kufanya vizuri. Ni kitu kinachoongeza kitu kwa sisi kutupush kuweza kufanya vizuri. Na kuhusu ufungaji bora kwa mimi kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu lengo ni timu yetu kuweza kupata ubingwa. Kwa tunacheza kwa ajili ya timu na tunacheza ili tuweze kupata ubingwa. Kwa hiyo mimi ninachokiamini mimi kuwa timu yangu ikiweza kuwa bingwa, ikiweza kushinda kila mechi, na mimi kwa nafasi yangu naamini nitaweza kuongeza magoli. Kwa hiyo nazidi kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi na naamini na wachezaji wenzangu wote tunachokiangalia ni timu yetu kuweza kupata matokeo mazuri. Tunaamini tukiweza kupata matokeo mazuri na si wafungaji tutakuwa katika sehemu nzuri ya kuweza kuchukua hichi kiatu kwa msimu huu.
Tumekutana kwa mara nyingine na huu mwezi sisi tunasherehekea miaka 12 ya Emirate Aluminium toka ilipoanzishwa, na tuko kwenye mwezi wa shangwe na furaha na nderemo kwa ajili ya, unajua hii ndio panapotupa ugali sisi, lakini pia panazifanya nyumba nyingi za Watanzania kuweza kushine, kwa sababu sasa hivi ukijenga afu ukawasahau Emirate kwenye ujenzi wako, kiukweli nyumba yako inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo na wa encourage Watanzania wengine wote ambao wapo kwenye ujenzi ama nyie vijana wenzangu ambao pia nafikiri mpo kwenye harakati za kujenga nyumba ya inayokuwa imejengwa na Emirate Aluminium, moja wapo inakuwa mfano wa hii. Nafikiri mnaona hizi ni profile ambazo zimetawala kwenye hii nyumba, lakini pia kuna matumizi machache sana ya mbao ambapo nafikiri tu mtumiaji mwenyewe aliamua kuweka hapa mbao, lakini bila hivyo pia hapa tungeweza kuweka bidhaa nyingine kama billboard ambayo inaweza ikakaa hapa vizuri na ikaingarisha hii nyumba. Kwa hiyo nafikiri huyu Aliamua tu mwenyewe kuweka hapa mbao, lakini angeweza kwenda mbali zaidi akatumia billboard hapa na kuinogesha nyumba yake vizuri. Kwa hiyo nafikiri nyumba ya mfano wa inayojengwa na Emirate Aluminium ni kama hii, na sisi kiukweli tunawaahidi Watanzania kwamba tutaendelea kuwa watu wema na tutaendelea kutengeneza bidhaa nzuri ambazo zinaendana na maisha ya Mtanzania wa kisasa. Kuhusiana na tuzo, nafikiri imebakia tuzo moja kuelekea ligi kumalizika, ambayo itakuwa ni mwezi wa sita, ambayo itatolewa mwezi wa saba. Lakini mwishoni mwa msimu pia tutakuwa kuna tuzo 5 ama 6 ambazo tutazitoa. Nafikiri Chiko atakuja kuongelea zaidi kwenye hilo swala la tuzo 6 hizo. Wao ndo watakuwa wameziandaa, ambapo zitamhusisha golikipa bora wa mwaka, mlinzi bora wa mwaka wa Simba, kiungo bora wa Simba, goli bora la msimu, mshambuliaji bora na mwisho kabisa mchezaji bora wa Simba wa msimu mzima, huyo ambaye ataondoka na milioni 5 kutoka Emirate Aluminium. Au wengine hawa wanaweza kaondoka na mzigo kama aliondoka nao Bocco leo. Lakini wa hiyo ya mwisho hiyo ndio izungumzia ya MVP, huyo kidogo inabidi wapewe heshima yake. Huyo atachukua milioni 5. Hao wengine wote watachukua milioni moja moja. Yaani hapa nazungumzia tuzo zilizobakiza ni kama tuzo 7. Yaani ya mwezi mmoja imebaki, lakini pia kutakuwa kuna tuzo 6 ambazo baadaye Chiko nafikiri atakuja kuwaita kwenye tukio muhimu maalum la kuelezea hizo tuzo zitakuwaje.
Tutarajie kwamba tuzo hizi mwakani pia zitakuwepo katika msimu unaofuata.
Okay.
Inshallah, yani Emirate kwa sababu itakuwepo, naamini kabisa hata Simba itakuwepo, na inawezekana sisi watendaji inawezekana ndo tusiwepo, lakini Emirate kwa sababu ipo na Simba ipo, basi tuzo zitakuwepo.
Okay, sawa. Tunakumbuka wakati msimu huu unaanza, Mo Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aliahidi kusema kwamba zile tuzo za Mo Simba Awards mwaka huu zipo. Pengine hamjapanga kushirikiana naye na mkenda mkatengeneza kitu bora zaidi.
Mazungumzo yapo, na ndio maana nikasema mimi siwezi kuyazungumzia sana kwa sababu yapo, yani wapishi wa hiyo tuzo za Mo sio sisi, wanaandaa wao. Kwa hiyo sisi ni kama washiriki tu. Kwa hiyo tunasubiri watakapokupa zile go ahead, yani kwamba tunafanya siku fulani na kwa modo hii hapa, ina maana sisi tutashiriki. Na ndio maana nikasema kwamba ukiondoa hii tuzo ya mwezi mmoja iliyobakia, pia kuna tuzo 6 ambazo pia Emirate itazitoa mwishoni mwa msimu katika hilo tukio ambalo umetoka kulizungumzia. Kwa hiyo kama itakuwepo lini, nafikiri wenyewe Simba watalizungumzia.
Sawa.